Kituo cha kwanza kabisa kuelekea kupanda juu ya mlima Kilimanjaro. Tumesha wakabidhi kibegi wale wote ambao wanapanda juu ya mlima Kilimanjaro na wale ambao wanasindikiza hadi kituo cha pili, kituo cha Mandala, nao muda si mrefu wanakwenda kuanza safari. Ni mwendo wa kilomita 7 kutoka hapa geti la Marangu ama kituo cha Marangu hadi Mandala, yani kilomita 7 kwenda, kilomita 7 kurudi. Wataalamu wanasema ni mwendo wa masaa mawili, mawili kwenda, mawili kurudi. Kwa hiyo safari ya mnyama kupeleka kibegi juu ya mlima Kilimanjaro rasmi inaanza. Babu, mambo vipi? Shwari. Ndio unashuka? Si ndio tunapanda? Mandhari fulani ya kuvutia hivi, kijani ambayo imependeza kweli kweli, the beauty of Kilimanjaro. Ehe, na hapa kuna imeandikwa the old man of Mount Kilimanjaro, have you ever heard the first Kilimanjaro mountain guide? Huyo ndo mtu wa kwanza kupandisha mlima Kilimanjaro kama guide. Anaitwa the famous Yohani Kinyala Lauwo was the first mountain guide who led the first German explorer Professor Hans Meyer to the summit of the highest mountain in Africa. Ilikuwa Oktoba 5 mwaka 1889.
Vipi semaji?
Hatari.
Hatari.
Tumeanza kuhema mapema, tutafika kweli? Kwa hiyo huyo bana Yohani Kinyala Lauwo ndio tour guide wa kwanza kumpeleka explorer juu ya mlima Kilimanjaro mwaka 1889, ilikuwa Oktoba 5.
Haya
Na hapa kuna pacha lakini inaonyesha ukitaka kuelekea Marangu Waterfalls ni mita 200, yani ni hapo tu pop, mita 200. Alafu Lauwo Waterfalls ni kilomita 2.5. Lauwo ndo mtu wa kwanza kuwa tour guide katika mlima Kilimanjaro. Alafu ukitaka kwenda Lauwo picnic site pia ni kilomita 2.5. Kwenye masuala ya utalii, ukiona neno picnic inakuwa ni sehemu fulani hivi kwa ajili ya kupumzika na kula. Lakini sisi tunaoelekea zetu Mandala, njia yetu ni hii hapa. Watu wewe, hii ndo jamani, salama. Lakini mambo vipi? Mnaishi huku? Ah, unaelekea juu? Njoo kidogo bana.
Lete story mbili tatu.
Ni hatari huku.
Hapo ndo pazuri.
Niambie.
Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Itasikika sauti yake? Nasikika. Unaitwa nani bana?
Joseph.
Josefu.
Da.
Wewe huku kupanda na kushuka ni jambo la kawaida tu eh?
Mimi huku ni nyumbani kabisa.
Ni nyumbani. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unaenda kileleni, jioni unarudi.
Ila kileleni sio kwa urahisi kihivyo mpaka kituo cha tatu.
Cha tatu. Wewe unaweza kutumia muda gani kufika Kilimanjaro Uhuru?
Kuanzia hapa sasa hivi atuseme kama siku nzima hivi.
Siku nzima. Mbona wengine siku 3, wengine siku 4?
Kwa siku moja kuna uwezekano kabisa.
Usiniambie. Lakini mpaka uwe konki.
Kama mpaka uwe mzoefu kama sisi hivi unatambua vizuri.
Aha. Kwa hiyo ni tour guide au wewe una kwa kuwa tu ni mkazi wa huku?
Mimi niko upande wa rescue, upande wa paki.
Rescue.
Yeah.
Kwa nini watu wanashindwa kupanda Kilimanjaro? Ni umbali, hali ya hewa, ni kitu gani kinakwamisha hasa?
Tuseme tu hali ya hewa ndio inachanganya zaidi.
Hali ya hewa eh?
Maana mtu ameshazoea labda mazingira ya Dar, mikoa mbalimbali, lakini huku ukija pana hali ya hewa tofauti kidogo.
Okay. Vizuri. Na mwanzo mpaka mwisho ni hivi hivi au kuna sehemu kunakuwa kunabadilika?
Hakuna sehemu unafika hata jani ulioni.
Usiniambie.
Ni mchanga na mawe kabisa.
Pakavu panaitwaje hapo?
Kuanzia Kibo, kituo cha mwisho kwenda kileleni.
Kuanzia Kibo.
Yeah.
Kuna vilele vingapi vya Kilimanjaro?
Upande wa vilele, njia za kupandia ni viwili tu.
Kibo ni viwili. Na okay.
Kibo na upande wa barafu.
Unapanda barafu. Barafu huko unapandaje huko? Unatambaa?
Barafu inapita njia kule. Kuna njia inaitwa Machame.
Dada kacheka.
Hajawahi kufika.
Hajawahi kufika?
Hajawahi kufika.
Sasa wewe unakaaje hapa afu hujawahi kufika?
Njoo huku.
Uje ufike.
Hawa wanaishiaga tu vituo, yani kituo cha pili kwa upande wa wanawake ndio mwisho zaidi.
Wapi Horombo?
Horombo hii. Kituo kama Kibo, wanawake ni changamoto.
Basi asante bwana Joseph. Kwa hiyo bwana mtazamaji wa Simba TV, safari yetu mnyama inaendelea. Wale matua guide na waandishi wengine wako nyuma, mimi nimetangulia tu mbele hapa ili kukuonesha mazingira ya kule ambako tunaelekea. Ni kijani kitupu ambacho kinavutia kutazama. Ni kijani ambacho kinaonyesha ile natural, yani kitu fulani kizuri hivi. Kwa hiyo tunaelekea huko kwenda kuzindua jezi ya mnyama, ambapo baada ya uzinduzi utakuwa ni siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa jioni, na baada ya uzinduzi jezi zitaanza kuuzwa nchi nzima. Ni tukio la kihistoria. Simba tumeamua kuupa heshima mkoa wa Kilimanjaro, kuupa heshima mlima Kilimanjaro na wana Kilimanjaro kwa ujumla, lakini kubwa kabisa ni kuitangaza Tanzania yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba jambo hili litakuwa na matokeo chanya katika kukuza utalii wa Tanzania. Mimi ndo naelekea zangu, alafu sisikii baridi wala nini, sijui unaelewa eh? Sisi watu ambao tumezoea maisha haya hatunaga tabu. Tunapeleka safari ndo imeanza, na hawa ndio mashujaa wetu ambao wanaipeleka kibegi juu ya mlima Kilimanjaro. Tunatoka hapa Marangu tunakwenda mwendo wa kilomita 7 kutoka hapa mpaka Mandala. Hiyo inaitwa day trip, yani trip ya kwenda na kurudi. Acha niheme. Tuko hapa na baadhi ya waandishi wa habari na wadau wa mnyama, tunakwenda mpaka Mandala. Wale wenye afya za kutosha tutafika mpaka kileleni na wengine watarudi hapo hapo Mandala. Mandala ni mwendo wa kilomita 7 kwenda na kurudi. Kwa hiyo safari ndo inaendelea hiyo. Tutakuwa tukikuletea matukio haya mpaka vijana wetu, mashujaa wetu wanafika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, kwa maana ya mbona hema.
Jezi za Simba kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, hivi ndio ilivyoanza, tukitarajia kwamba ikifika Ijumaa wapandaji hao watakuwa juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro zaidi ya futi 5,000 juu ya usawa wa bahari, na hiyo itapelekea kuzindua jezi ambazo zitakuwa tayari kupatikana nchi nzima. Lakini tumeeleza vitu vingi vya msingi ikiwemo jezi 5 maalum ambazo baada ya hapo zinaenda kupigwa mnada ili kwenda kusaidia wodi ya mama na watoto kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hii yote itafanyika wakati wa wiki ya Simba ili kutoa fursa ya watu wengi kushiriki kwenye mnada utakaoenda kubadilisha maisha ya kina mama na watoto. Tunawashukuru wanachama na mashabiki wa mkoa wa Moshi na Kilimanjaro kwa mapokezi makubwa sana. Pia serikali ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo imekuwa bega kwa bega nasi, waziri wa mambo ya ndani ambaye yeye alihakikisha begi hili linafika Moshi, Kilimanjaro, na mkoa wa Kilimanjaro kalipokea, na sasa tuko nao kulipeleka begi hili juu ya mlima wa Kilimanjaro. Tunashukuru sana. Tuendelee kufuatilia mitandao ya Simba Sports Club.